Binadamu. Matatizo hayamfuati mnyama, na mnyama hata kama ana matatizo hana mdomo wa kuongea. Lakini sisi binadamu tunao mdomo wa kuongea. Wasinishangae Wastara, kwa nini Wastara mtu na jina lake ameweza kuongea? Hapana. Ni binadamu, nimeamua kuwa na moyo wa kijasiri bila kuangalia status yangu, bila kuangalia mimi ni nani. Kwa sababu naamini ningekaa na matatizo pengine sasa hivi ningekuwa niko na hali mbaya zaidi. Lakini vile Watanzania walivyojitokea pamoja na Mheshimiwa Rais kunichangia, wamenipa kama nguvu, yani ya kujiona kwamba nina nguvu sasa, naweza kuweza kutatua tatizo langu linaenda kuisha. Ni kitu ambacho sikukitegemea. Kwa hiyo niseme tu kwamba tatizo hili linaweza kumkuta binadamu yoyote ambayo limenikuta mimi. Na cha msingi tu mtu mwenyewe anaposema, tuamini sana neno analolisema mtu kuliko neno analosema mtu mwingine. Kwa hiyo naamini kuna wengine watakuja na matatizo, tujaribu kuwasikiliza na wao pia, kwa sababu wakati unasema tatizo, pengine shetani anakuwa na nguvu zaidi ya kutaka hata usifikie hatua ya kuzungumza tatizo lako. Kwa hiyo shetani huyo huyo anaweza kukufanya usimwamini yule anayesema, lakini mwisho wa siku anayesema ni mkweli zaidi kuliko yule anayesikia au atakayemsemea.
Tunakutakia kila la heri katika matibabu yako na kwenda India.
Ndio.
Na nini maono yako utakapokuwa unarudi Tanzania baada ya matibabu? Unategemea kufanya nini? Unawaahidi nini Watanzania baada ya kurudi?
Kwanza niseme kuna kitu ambacho sio leo, muda mrefu sana nimekuwa nikikitamani na nikiongea sana kwenye vyombo vya habari. Natamani kuwa na foundation yangu. Natamani kuwa na kituo cha watoto yatima, japokuwa nimefanya hivyo, yani mpaka kuna kituo nimejikabidhi tu kwamba niwe na kipelekea msaada, kwa sababu natamani yani niwe na kitu changu kwamba mtu unapomsaidia